Kumalizika kwa vita itafanyika baadaye wiki hii huko Abu Dhabi, ambayo imeripotiwa na shirika la habari la Urusi. Kwa hiyo mazungumzo yanaanza tena.
Yeah, of course, negotiation.
Negotiation inaanza tena. Kwa imekuwa ikionekana ni ngumu kweli kweli, kwa sababu wanachokitaka sicho wanachokitaka.
Na kuna mzozo wa Urusi na Ukraine, debate kubwa imekuwa ni katika maeneo ambayo Urusi anayashikilia. Hiyo ndio debate kubwa ambayo imebaki sasa hivi.
Matakwa yake ni yale yale.
Yale yale matokeo yake. Na hii Vladimir Putin ameshaweka wazi mapema sana kwamba yeye maeneo ambayo anayashikilia ni sehemu ya shirikisho la Urusi. Na tunafahamu mwaka 2024 haya maeneo ya Luhansk, Donetsk, Zaporizhia, Kherson, Crimea yalipiga kura kuingia kwenye shirikisho la Urusi. Kuna tunaposema leo hii kuna wawakilishi, unaweza kusema kama magavana wa maeneo hayo wamechaguliwa kutoka Urusi na wanatii amri za Moscow. Tazama. Kwa sasa hoja ya kwanza ilikuwa ni Ukraine kutokuingia katika umoja wa kujihami wa NATO. Hiyo hoja imekufa kwa hali jinsi ilivyo, hawezi kuingia. Hoja ya pili ilikuwa kwamba majeshi ya NATO yaondoke kwenye mipaka ya nchi ya Urusi. Hiyo hoja inazungumzika. Lakini hoja ya tatu sasa ni kwamba Ukraine Urusi hawezi kuyaachilia maeneo ambayo kimsingi anayashikilia. Sasa hivi Urusi anamiliki takriban 20% ya nchi ambayo inaitwa Ukraine. Na kwa nini Urusi anaitaka Ukraine? Sababu moja msingi ni ya kiusalama, kwa sababu Urusi katika eneo la kaskazini ana bahari. Lakini katika eneo la Ukraine mashariki kuna eneo ambalo linaitwa Crimea. Utazama eneo la kimkakati ambapo kuna bahari. Ukirudi chini kivipi, ukirudi chini kidogo kuna eneo la Odessa. Kwa hiyo Urusi anapigana vita ya Ukraine kwa sababu ya kupata geographic location, maeneo ya kimkakati ambayo yatakuwa ni muhimu, kwa sababu unapokuwa na bahari unakuwa na nguvu.
Maeneo.
Nchi ambayo haina bahari inakuwa haina ushawishi wa kijiografia. Kwa hiyo Putin anaona kabisa kwa sababu eneo la kule la juu kwake kule ni barafu. Kwa hata ikianzisha vita ni ngumu. Kwa anapokuwa na Odessa, anapokuwa na Crimea. Na kwa mfano mapinduzi ya Crimea mwaka 2014 waliingia tu majasusi wa Urusi siku moja wakatangaza sehemu ya Urusi, shughuli ikaisha. Kipindi cha Biden. Kwa hiyo imethibitika kabisa kwamba Putin hataki mafuta ya Ukraine, hataki madini. Madini Urusi yapo mengi.
Anataka eneo.
Anataka eneo la kimkakati kwa ajili ya kuangalia usalama wa Ulaya.
Haya bana.
Morning Express.
Bana, kwingineko.